Jambo la sita, kama sikukosea, ma yufalu bil mayit qabla at-taghsil, kitu gani ambacho hufanyiwa maiti kabla ya kuanza amalia ya kumwosha? Jambo la kwanza na ndiyo muhimu kuanzia mwanzo wa kumuosha maiti mpaka mwisho, yustaru ma baina surratihi wa rukbatihi wujuban, atastiriwa baina ya kitovu chake na magoti yake, na hii ni wajibu katika amalia yote ya kumwosha. Wala si vibaya kumweka mtu mmoja kila wakati awakumbushe watu katika nini, suala la kumstiri yule maiti, aura yake muhimu sana. Kwa yule maiti stara yake ni muhimu sana. Kisha baada ya kufunikwa ndio atatolewa zile nguo zake, baada ya kuwa pengine atakuwa amewekwa juu ya kitanda kile cha kumwoshea, basi atafunikwa mwanzo, kisha ndio zile nguo atatolewa akiwa amefunikwa. Isiwe atatolewa nguo atawachwa wazi akawa aonekana aura yake. Kwa hivyo atastiriwa, kisha nguo zake ndio zivutwe zitolewe polepole akiwa juu yake amefunikwa. Jambo la saba, man yahdhuru at-taghsil, wale wanaohudhuria ile amalia ya kumwosha maiti. Hapa pia kuna kosa ambalo baadhi ya watu walifanya. Utakuta kuwa ndani ya chumba cha kumwosha maiti watu ni wengi, mpaka wale ambao hawana kazi ya kufanya pia huingia pale wakakaa wakazungumza. Bali wengine huingia katika sehemu kama ile, kazi yao ni kukaa kando kuzungumza tu, hapo angalia, mfanye hivi, fanya vile, na pengine labda ile waita coaching yake ya kimakosa. Amekaa pale kazi yake ya kuzungumza tu, haingii katika kile chumba cha kumuosha maiti isipokuwa yule muoshaji wa man yu'inuhu ala hadhihi al-amaliya, na yule anayemsaidia katika hii kazi. Na ni makruh kwa wasiokuwa hao wahusika kuhudhuria pale ndani. Kwa mtu asikasirike akiambiwa kaa nje, kwa sababu yule maiti ahitaji stara yake, kama vile alivyokuwa hai ahitaji stara yake, pia baada ya kufa ahitaji stara yake. Kwa hiyo wanaoingia pale ndani ni wale wahusika peke yao ndio wanaoingia ndani ya chumba cha kumwosha maiti. Ama mtu yoyote ambaye ni wa ziada akae nje mpaka wale wamalize kazi yao.